Hello Tanzania, leo asubuhi nilivyoamka nimekutana na clip moja ya polisi wakimpiga raia pale mahakamani, kipigo cha mwizi. Sasa najaribu kutafakari staili ile ya upigaji waliokuwa wakimpiga yule bwana asiyekuwa na hatia na staili ile waliotumia kumpiga yule mwizi wa parachichi, wale wanawake mliowakamata, kuna utofauti gani? Ni utofauti gani? Mliipima afya ya huyu mliokuwa mnampiga kwanza kabla ya kumpiga kipigo cha namna ile? Hapana. Wale waliompiga mtu aliyeiba parachichi hawakumpima pia afya yule bwana, na walikuwa wanampiga kipigo cha hivi hivi same same na akafa. Lakini wale mmewakamata. Wale mmewakamata na nyie tuwafanyeje? Mimi nashindwa kuelewa huwa mnapata wapi hasira ya kiasi cha kumpiga raia wa kawaida mkiwa zaidi ya 10. Yaani pale mmetuonyesha hata jinsi watu wanavyokufa wengine. Watu karibia 6-7 mnamshambulia kwa virungu vigumu kama vile binadamu mmoja, Mtanzania mwenzenu, hadharani. Yaani mnajiamini kwa kiasi gani kwamba mnaweza mkatoa hata uhai wa mtu hadharani? Hii hasira mnaipata wapi? Mnawatetea wanasiasa wanaokula mabilioni ya pesa, nyinyi mnalipwa 500,000 400,000, au hasira za hao waajiri wenu ndio mnazileta kwa raia? Nyinyi wa Tanzania kweli au mmekodiwa ni masenali kutoka nchi nyingine? Sidhani kama kuna askari wa Tanzania ambaye yeye jukumu lake ni kulinda usalama wa raia na mali zake anaweza akawa katili kiasi kile. Sidhani. Kumpiga raia asiyekuwa na silaha kwa kipigo cha namna ile, nyie sio polisi mliokuwa nawajua zamani. Sio, labda huko kwenye mafunzo ya polisi huko JKT, sijui CCPP wapi huko, mtakuwa kuna namna mmebadilishiwa namna ya ufundishaji. Mbona yule mnaweza mkamkamata mkamfunga pingu tu mkampeleka akakaa roka hapo hata siku mbili akatoka, kuliko kumpiga mbele ya raia. Tena raia wanatangaza polisi wanaua, polisi wanaua. Ni sifa hiyo kweli? Hiyo ni sifa? Mtu hana hata kiwembe mkononi. Polisi mna mkumbuke, mna ndugu mitaani, mna raia, yaani nyie na raia mnaishi pamoja. Ukatili huu mnaofanya kwa ajili ya kuwabeba wanasiasa, aisee, mnakosea sana. Hii kitu nimeiangalia kama mara tatu nairudia, nikaanza kujiuliza, hawa ndo wale polisi ambao zamani walikuwa wakitu escort kwenye mabasi tunafly tuko na escort? Hawa ndo wale polisi ambao ulikuwa ukionewa unaweza ukawakimbilia kusema fulani ananionea? Au nyie wa sasa hivi ni wapi? Sitegemei kuona tuna taifa la namna hii. Mtu akifanya kosa kama mtu kamoja, yaani, au ndio mnasema kwamba mnatoa mfano kwamba wengine siku wakisema wanaandamana washindwe. Hiki mnachokifanya ndio mnatengeneza sumu mbaya kwa raia mpaka waje wafanye machafuko kama tunayoona Nepal, kitu ambacho hatutaki kitokee kwenye taifa letu. Hatutamani kuona taifa la wastaarabu kama hili, ambalo watu wengi wanatoroka kwenye nchi zao wanakuja kukaa hapa kuitafuta amani na ustaarabu tuliokuwa nao. Tuanze kuona kuna watu wachache kwa manufaa yao wanalichafua. Huku ni kulichafua. Hii mtu unampiga kama ngoma, unapiga kama katili. Jamani, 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 nyie. Hebu iangalieni hii video kwa uzuri. Iangalieni video kwa uzuri. Nimesikitika sana kuona polisi mna akili za namna hii. Hizi sio akili, sio uwezo wa kufikiri. Sasa wale waliomuua yule aliyeiba parachichi mnawakamata wa nini? Kwa sababu kipigo walichokuwa nakipiga wale na hiki mnachokipiga nyinyi kile kile. Kwa sababu za kijinga kabisa. Tumetumwa tufanye hivyo. Nyie mazombi mnatumwa tumwa tu kufanya hivyo. Hamjui kwamba kazi yenu ni kukamata. Kama mmemsukuma toka kwenye mlango wa mahakama akashindwa, kamata, tia pingu, weka ndani, aje atolewe kwa dhamana, ndugu zake walipe faini. Watu watajifunza. Lakini vile unampiga vile hadharani, umemjaza tu chuki na chuki kaondoka nayo. Akifika huko akaja akawa ni mtu katili, baadaye mtasemaje? Akafanya vitu vya ajabu, mtafanyaje?
Chungeni, chungeni kutengeneza sumu ambazo hamtapata maziwa ya kuzitoa kwenye vifua vya Watanzania. Hawa mnaowaona kama nyumbu hawa, siku hawa nyumbu wakikata mtego uliowakamata miguuni, haki ya Mungu mtalia na kusaga meno. Bado mna nafasi ya kurudisha imani yenu kwa raia. Uzuri wa Tanzania ni watu wanasamehe. Mnaona kina Polepole walikuwa wanatamba kule zamani, lakini wamekuja wameongea na Watanzania kidogo, wamewasamehe na wanawapenda. Tanzania ndivyo tumeumbwa. Mnayo nafasi ya kutengeneza na Watanzania, ila mkiendelea kuwaona nyumbu hawa watu, siku nyumbu wakikata mtego hawa, hamtakaa msahau. Pole sana ndugu yangu uliyepigwa, pole sana Tanzania. Mungu awabariki sana.